If you are married to me and I'm your wife, and it's on Sunday morning, we're supposed to leave and go to church. And in one way or the other, I wanted my rights. Would you deliver before we go to church?
Yo, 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 what's up? Leo ni mimi naanza video. You know why? Number one, because I look good. Number two, because I wanted you guys to see vile Georgiana anakaa. So, just to sum everything up, tumetoka kanisa, guys. I managed to convince. Okay, this is how it happened. Acha nipige magoti kwanza niwaambie. This is how it happened. Last week tulikuwa live and then people dared us. Wakasema Wanda akishinda Georgiana aende na invite her to church this Sunday. But then I didn't want it ika hivyo because ingeput Georgiana also. Nika find ways za kumconvince kwamba hey, Sunday tuende church nini nini. Actually ilikuwa to shoot kuanzia huko, but then Georgiana was a bit ish ish because I think Georgiana anaogopa watu wa kanisa, anaona nikawa watamjudge. So hakuwa anataka kutoa simu, nikamwambia sawa. So nimemanage kumconvince after church to record the video. So guys, I want you to see dress yenye Georgiana alikuwa amevaa because I absolutely loved it. Okay, this is how what happened. Iko hata church yetu. I was invited certain church and then I figured out, sinaweza tag along this friend of mine. Hata ikunichukua long, nikamconvince akaingia box. So mi nilitangulia, yeye akafuatilia, akafuata I mean, but Georgiana alikata kukuja kukaa hapo mbele mahali watumishi wamekaa hapo mbele mahali tunakaanga. Yeye alikaa huko nyuma. Atatuambia reason. But first of all, I want you to see dress ya Georgiana and rate it. Georgiana, are you ready? Kuja, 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 kuja. Guys, this is what Georgiana was rocking today and I loved it.
Woo!
I loved it. Oneni mahali imefika. Simama tuone kama wawili.
Tunakaa ni kama bibi ya pasta. Yaani hadi na feel mimi ni bibi ya pasta. We kabisa.
Uko sawa? Let me get you a seat, okay?
Yeah.
Keti hapa, keti hapa, keti hapa.
Boom. Hey, kumbe nakaa vizuri hivi.
So how was the whole experience? Guys, nataka muniretie hii dress ya Georgiana ya church hapo chini because I loved it. I absolutely loved it. How was the whole experience?
I feel like it's been a minute since, okay.
Songa mbele kidogo tu.
It's been a minute since niende like church on Sunday. I'm used to ile yangu. Watu waliuliza ile yangu ni gani? Inaitwa VRC along Thika Road. I'm used to that on Friday. So this was kind of not new because I used to do churches on Sunday, but this was sikuwa like I'm used to it. So
Quick question. I requested mgeni wangu akikuja aletwe huko mbele. Mbona ulikata kuja kukaa huko mbele?
Nikae huko mbele ni the first time naingia kwa hiyo church. I cannot do that. I cannot do that. Ati nikae na wewe huko mbele as if we are husband and wife.
No, you are like literally wewe ni mgeni wangu and I requested.
What?
Nikamwambia niko na mgeni anakuja, anaitwa Georgiana na akikuja mpaka tukakureserve seat, but ulikata kukuja mbele.
Well, nilisema tu mimi literally I couldn't even remove my phone and start recording. Na vile nilikuwa nimesema, hiyo episode ya church juu watu people have been judging me nini nini. I'm gonna record. I couldn't.
Hebu let me ask you something. What's your general view ya church? General view, like do you feel like kidogo ni wajaji ama nini? Like leo ulinipea hiyo vibe, ulikuwa unakaa ni kama uko out of place.
I feel like, let me be honest, I feel like church kwa akili za watu ni they expect something. Like they expect you to dress in a certain way. They expect you to talk in a certain way. They expect you, kama ile time ya worship and stuff. I feel like people expect you to ukwe kama watu wengine, start crying, wengine wanafanya sijui nini.
Ulie.
I'm not like in a depend with the emotions and the whatever right at that particular moment. So if I don't feel like crying, I will not cry. But if I cry, inamaanisha it may come from within. So I don't say what wa church ujudge, but mko na a certain speculation. Like mnajua hivi ndio inafaa ikue. Umekuja church, hivi ndio unafaa uvae, hivi ndio unafaa. But again, at times it's just common sense. Huwezi enda church kama you're putting on a mini skirt and stuff. Though, what usema, God doesn't look at the outside.
He looks at what is in here. Do you feel like if I went to church today with you, putting on a short dress, you would have judged me?
I would not have judged you, but the thing is, me I expect msee like una ujijulie tu, unaelewa?
Mm-hmm.
Like ujijulie, this is like I really me, one thing that I did, niliambia tu Georgiana na kuinvite, mi nimeinvite mahali, but pia mi nataka kukutaga along, so tuende church. I didn't mention your story ati come dressing this way.
Yeah, dressing code, no.
Nilikuwa na expect Georgiana na akili zake anajua tunaenda church and na for real hajaniangusha hata kidogo. But this one I have to ask. Kuna boys fulani after service amekuja kama amekuchangamkia sana. Do you guys like know each other ama anakujulia YouTube ama, because I amekuchangamkia sana and then pia nimeona umesmile and
I am supposed to smile whenever a fan approaches me.
so ni fan anakujui.
Hey, anijui, we don't know each other. But vile alikuwa anani approach, it's as if we really know each other.
Ah,
So mi nenda na vibe.
mimi nilikuwa najua mnajuana.
No, that was the first time nimeenda your church. So no, that was just a fun.
Like totally umjui.
No, simjui.
If you are that person, kindly kuja ucomment hapa chini because mlikuwa mnanipea vibes za mumejuana for so long.
No, it was just a vibe.
So long.
Kuna wasee.
Alianza kusmile like 200 meters before atufikie. So I had to like excuse myself because nilikuwa like, eh?
Alikuwa like, "Guy, umekuja church yetu, nini nini." Alikuwa excited. So plus I had to, ni Sunday and why? Tell me why it's on Sunday, and I lied. I was like, yeah, I'll keep coming.
For real?
Yeah.
You say that?
Yeah. But once in a while I will. But me, I was just invited, so I don't know anything about the church.
Okay, next question. Kati ya testimonies, worship, praise, sermon, hizi vitu zote, segment gani ilikuwa your favorite?
I feel like I get so emotional whenever someone sings like from the heart. Unajua kuna vile msee anaweza enda hapo mbele na aimbe and you're like, eh.
Yeah, true.
So I loved ile part ya, I was machozi zilikuwa hapa. Ile part ya worship. There's this lady, she has a beautiful, beautiful
Which song to be specific, because ilikuwa kadhaa.
sitaki sina sauti ba okay. Acha nichukue microphone.
Flow tu, flow tu. Acha nikupe, acha nikupe.
Okay, nipe mic.
I got you, I got you.
Woo! Today was amazing. I didn't know I was missing out.
Twende, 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 twende.
So, inuka, jitie nguvu, woo! Simama, una kibali.
Hallelujah.
Nivo. Tawala,
Una kibali
woo! Msaidizi wako.
ndani yako.
I love it. Msaidizi wako.
So hiyo ndio ilifanya karibu ulie.
Ai, nilikuwa nasema, woi. I felt God's presence.
Yani but
I love it when I feel God's presence in a place.
So was it the voice ama the song ama the lyrics or the message?
It's the message. It's the message. Plus the voice.
But like inuka, inuka jitie nguvu, simama umshindi.
Tusidanganyane ati kuna yes.
Wow.
Like those are like affirmations. If you know me, I am napenda affirmation.
Ah, true, true. Hey, by the way, Georgiana anapenda affirmation. I don't know why nimejua that about you juzi, but Georgiana anapenda affirmations.
I love napenda sana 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 sana. Someone just affirming me, like this is literally like God telling you like he is still, yani he's just affirming you. I love that.
All right.
Yeah.
Okay, so
Not forgetting the verse, of course, of the niseme ama
verse of the day.
we msichana wa kanisa.
Leo ile segment yetu mimi kama creative director ya Word of the Day tunapewa na Georgiana. Georgiana, tell us from the book of
From the book of acha nijifanye nimeshika Bible.
Okay.
So today's word was from the book of Matthew 7:7.
Matthew 7:7. Hey!
Yes.
Mungu kama huyu. Mungu kama huyu. Ehe.
And it said, doesn't it nimesahau.
Okay. Sorry, sorry, sorry.
Matthew 7:7, and it said, ask and it shall be given.
Aha.
Seek and you shall find. Knock and the door shall be open unto you.
Guy, I am shocked.
Yeah.
Georgiana ameshika.
I loved it. I loved it.
Hey!
Guys, hapo kwa comment section kindly, makofi ya Georgiana.
I feel like EP and in line to affirmation. Like literally God is affirming you that if you knock, the door shall be open. If you seek, you will find it.
Very true. If you're sick.
If you ask for whatever. Yeah, so nimeingiwa na if you ask for whatever, no matter how big you think that is, God will give you.
The other thing, hii nilisema lazima nitakuuliza. Time ya nini wa, unajua mi of course mi niliinvitiwa na wakuu, so mi sikusimama.
Yeah. Yeah.
But time ya the first time visitors kwa church, niliangalia hivi nyuma nika notice haukusimama. Why?
I don't know why I'm always nervous whenever I'm in
But you don't look nervous. Who, like, hey.
Nakanga bold. I get that a lot, but okay, I feel like in front of the cameras, Evie, I am so bold and whatever. But when it comes to like even Awatu, I get so nilikuwa like, what? I love why I expected you to introduce me.
What do you mean? Me, of course, the moment nilikuja, the moment niliingia tu hivi, the pastor actually introduced me. So mi singesimama tena.
But at least niseme
Ungesimama tu. Unasema nini wewe? Bwana sifiwe washirika.
Amen.
Bwana sifiwe tena. Kwa majina ni Georgiana Sharon Otieno Odongo na nimekuja hapa, mimi ni mgeni wake David.
Amina.
David, tafadhali wapungie mkono. Nimekuja hapa kusifu pamoja na nyinyi Jumapili hii. Ni huu ama hii?
So lazima niongee hivyo Kiswahili ama wewe unataka?
Jumapili. Hapana, hata English.
Oh.
I've come to worship with you guys this Sunday, and I was invited by David, and it's an honor.
Yeah. By David.
I just want to worship with you guys, and so far I have been blessed. And trust me guys, hapa sasa ndio unachochanga kidogo. And trust me guys, from what I've seen so far, I am going to visit you again.
Woo!
And then they just clap for you, and then you sit down.
That sounds so easy.
Yeah, sasa unaona, ungesimama tu.
Yeah. But wewe juu umezoea church, that's why unaona. Wanda umezoea kuongea mbele ya watu, umezoea kuimba mbele ya watu. That's why unaona ni kama it's an easy task, but kinda, yeah. So, hey, acha nikwambie kitu guys.
Can I ask you something?
A lot of people have been saying, Wanda every time anakuanga na swali. Inakuanga, can I ask you something? Can I ask you something? Can I ask you something? Okay, ask.
I'm a creative, what do you expect? Akili yangu inakuanga hivi all the time.
Where?
Nakimbianga tu. Akili yangu nakimbianga. So, at any point ama at any moment, did you feel like people were judging you at any moment? Maybe because of the tattoo ama your body ama
Yeah, unajua kwanza my tattoos. My dress is decent, yes. But at some point, like hapa inaonyesha plus my slit. I don't know if I can show them.
No, iko tu sawa.
Oh. So, let me not show you.
So ulikuwa tu sawa. No, like oh, you feel like ama that's why you didn't want to stand ama kitu kama ama that's why uko unataka huko mbele.
That I think your issue ya stand. I feel like my body, in as much as I would want to be as decent as possible, kuna vile tu someone might think, you know, people will always have opinions and stuff, but kwa church, I would not, kuna vile up on YouTube, people would judge and I wouldn't care. I'd be like, you can say whatever, but I feel kwa presence ya God, I would not want to put people in a position where they have diverted their attention from what is being told to me. I would want it to be like strictly God and that's it. So I was like, acha nisisimame kukuwe na any ati, oh, msichana amevaa hivi. Plus I wanted to represent you well.
Ay, Mungu kama huyu. Hey, Mungu kama huyu.
Yeah.
Another question. Let me just usijali. Nilikuwa the whole time nilikuwa huko mbele, nilikuwa tu curious.
Kumbe ulikuwa unangoja tutoke church.
I wish ungekuwa umekaa na mimi. But ungekuwa umekaa na mimi ningeanza kukuuliza hapo hapo. So hata heri kukuja.
Yeah.
So there's something that the pastor said, sitasema because sitaki watu wajue ni nini.
Okay.
But was there something that the pastor said ukafeel ni kama ni a direct attack? Because kuna kitu pastor alisema nikakuwa like, ji ashaifanya hivi.
I'll put it this way. I feel like every time a pastor says a certain thing, kwa congregation mzima,
I feel like alikuwa anataka kusema kitu nataka kusema. Endelea, endelea.
nini?
Endelea, endelea. Endelea kusema.
Like kwa congregation mzima, in one way or the other, kuna mwenye ata feel like
Naona ni kama kai hii feel like inakuwa mingi. Naona ni kama wanafundishwanga hii kitu kwa Bible school. Whatever it is that the pastor will say, kila mtu ata relate in different ways, different ways.
aki lazima ata relate.
So mi kuna kitu alisema nikakuwa like, why Georgiana asione nikaa anatakiwa.
Hakuna siku yenye pastor in ya he doesn't even know me.
Yeah.
Me and Joyce the first time I'm there. So I feel like that is prone to happen. And it's not only in that church peke. After the other, and me went Friday, a pastor would say something, whether positive or kind of negative, and you'd feel like this, God, this message was directly like, but came my way.
Haya. Next thing. Kai nime notice vitu mob na Georgiana. So while we were leaving, tulikuwa tunaoba ni ati tunaoba. Tulikuwa tunaoda Uber, right? And then unakaa fiti. And then listen, si mimi niko kando, so we were like standing with Georgiana. And then when the Uber guy called, nikakuja hapa kando because hapa kulikuwa noisy kidogo. Hapa kando nishike call. Then guess what guys? Kuna msee fulani na ametoka church. Unajua, now that nilikuwa nimekaa huko mbele na Georgiana amekaa huko nyuma, then she didn't really introduce herself, akasema ako na mimi. So people thought ako peke yake.
Yeah.
So si mimi nashika call ya nini? Kuna tu msee fulani, bazu tu fulani wa church na tumbo yake. Trrrr, Pajero. Anauliza Georgiana if Georgiana anataka ride.
I feel like aliona niko stranded.
Georgiana vile tu akasema no, I am with this guy. The guy drove off like rrrr, ameenda.
Ikaisha hivyo.
So Georgiana hakuna mahali ni safe.
Uliniharibia. Nilikuwa nipewe drive.
Ikuwe ni club, ikuwe ni church, ikuwe ni hakuna mahali ni safe.
Unasema doya. Yeah, he was just offering me a ride.
So you would have gone kama singekuwa.
Si ni church, ni mtu wa church. Si mnasemanga watu wa church. Si mnasemanga watu wa church ni wazuri.
Hey!
Also hadi watu wako wa church unaona like watu we, si wewe ndio unaendanga church kila saa.
Ati watu wangu. We, mi namjua.
So watu we na but ni wa church.
So let me ask you something. Because msee ametoka church, hata kama ni serial killer, utaingia tu kwa gari yake uende nini muane huko mbele.
But vile mmekuwa mkini judge watu wa church, na maanisha watu wa church, you people are perfect.
So singekuwa ungeingia, that's what you mean.
You people are perfect. Mimi ningeenda na yeye ani draw.
Huyu ni nani nashinda na yeye?
So tumetoka church na unaanza.
Georgiana ungeingia literally. Ungeingia mzee ujui.
Nimemwona church. I saw the guy kwa church.
So uingie tu.
Na una shout, hey.
Kai, mimi nakushangaa. The fact that umeniimpress, umetoka church na hizi vitu zote, umeshika hadi Bible verse, worship uko nayo kwa fingertips.
Watu wa church.
So ungeingia ndani ya gari huyu msee.
So unataka kusema watu wa church ni wabaya.
I am not saying that.
Then what is it?
But it doesn't mean kila mtu mwenye ako ndani ya church intentions zake ni mzuri.
Oh, so I see you've come into terms with the fact that not everyone kwa church.
But it's true. It's true. Not
But you people have been judging me.
what do you mean ukisema you people?
Watu wa church.
So ungeingia. Me, that's my question. So ungeingia.
Ani drop pale anani drop juu tumetoka church. You know, if it was a club,
So what if ange kudrop uingie ende na wewe mali anataka?
aende na mimi wapi? Si mimi ni mtu mkubwa. Aende na mimi wapi? He would not take me.
The world doesn't work like that. The world I work hivyo vile wewe unafikiria.
This person has picked me from the church. I saw him kwa church. Watu wa church vile David Wana amekuwa akiniambia ambavyo nimekuwa nikiona followers wa Wanda, inamaanisha you people are perfect. You people cannot harm anyone. So mi ningeenda na yeye very innocently because I'm used to my friend ni msee wa church na followers wake vile nimekuwa nikiona. Sisi watu wengine kidogo kidogo wenye, yani hadi watu wengine wananiita devil worshipper. Mimi mnaniita devil worshipper. Sasa nikikubali kuenda na mtu wa church, Wanda analeta shida. I would have gone with him.
Mimi acha nikwambie, mimi nimestuka tu. I am not even kidding.
So watu wa church ni wabaya.
Sijasema ni wabaya. The fact that you don't know this person.
Wait, is the fact that it was a, is it the fact that it was a good car?
Humjui.
Or the fact that it was like
No, the fact that it was a stranger, hata kama ingekuwa Vitz, huyu ni stranger. Because anataka kukupea ride ungeingia tu.
he's not a stranger. He's not a stranger. Nimemwona kwa church. He's not a
So unamjua juu umemwona kwa church?
Okay, tumetoka church tena imekuwa maneno guy.
No, mimi nastuka tu. So ungeingia kwa gari ujui, mtu ujui, just because ana offer kukupea ride, just because ametoka church.
Huyu mtu nimemwona church akiimba na literally ameniona hapo nje. Wewe umeenda kupiga simu kando, umeniacha hapo nimesimama doing nothing. Ai, mimi ningeenda na yeye.
Sasa alikuwa anakaa responsible person, like.
What do you mean? Mtu hujui. Guys, sijui kama mnaona a very different picture ya Georgiana.
Hivyo ndo umeanza na tumetoka church.
So this is a stranger. Hapana, na try to kuengage wasi. This is a stranger. Tumetoka church, hatumjui, hatujaimuona. But Georgiana angeingia. Angeingia ndani ya gari yake kubwa, adropiwe.
Because the guy asked me naenda njia gani.
So kama singekuwa, guys, kama singekuwa, sahi labda Georgiana angekuwa hapa, angekuwa mahali.
Sasa angekuwa anani drop home. Angekuwa shani drop home. And he would invite me probably next Sunday or to church again. Vile tu wewe unani invite. I cannot make friends in church.
I am seeing a very different Georgiana.
I cannot make friends in church. I cannot do that. I can do that. Kwanza in church. Ni watu wa church ni watu wazuri. So I can make friends there. Ingekuwa ati club nimepatana na mtu na amenibeba, ameambia anataka kunipeleka home and I'm tipsy, ndio ingekuwa story ingine. Pick your phone.
Anyway, engage mimi nimekustuka.
Guys, I don't know what's wrong with Wanda, but tell me if I'm wrong. Watu wa church, nyinyi si ni watu wazuri. You people have been, some of you have been like condemning me, nini nini, uji kwanza endangi church, the things that she posts, whatever, all that.
Hello. Poa, tunashoot, naweza kukuongelesha nao?
So why would Wanda feel some type of way nikikubali mtu wa church ani drop home? Those are good people. So kama unajua wewe ni mtu wa church, DM me.
Ni for real sija.
Kama ni mtu wa church, DM me.
Georgiana unaongea hivyo?
So hadi watu wa church unakasirika.
Wait, wait, mbona unataka watu wa ku-DM?
Watu wa church wana invite. I loved whatever we did today.
So unataka kuenda na watu wengine? That's what you mean.
Okay, nataka kwenda na wewe. Yaani friendship wivu hadi kwa na watu wa kanisa.
Si wivu.
Ni nini?
That is so irresponsible. Huwezi sema ungeingia tu kwa gari ya msee, ujui, hujaiona.
Hii episode ilianza nikisifiwa, so I don't know how it has changed. Nimekuwa I'm the bad one, but guys, comment down below. Is there something wrong with that?
No, waseme tu basi ndio isikae ni kama mimi nakujudge.
Na msitetee Wanda.
Mtu hujui uingie kwa gari. Unaenda.
Mtu mwenye sijui na nimemwona kwa church na tumekuwa naye church moja.
Does that even make sense? Mtu hujaiona, guys, mtu hujaiona. Simply because ako na gari nono na ameofa kukudrop, wewe unataka kuingia.
Hata angekuwa na Vitz ningepanda. Simply because nimemwona church. Hivyo.
Mimi nimeshangaa. Nimeshangaa sana.
Hivyo ndio kuko.
Anyway, ask me something about the church. Mimi nimekuuliza swali zote nilikuwa nazo kwa kichwa.
Okay. Mni ambush, but let me just ask. At any point, time ulikuwa una make, una ni invite whatever. See, of course ulifika mbele yangu. Did you stop to think that what if Georgiana like embarrassed me?
I tell you something. I think by now nakujua enough kujua that Georgiana is responsible enough. Anajua mali Wanda yuko kuko hivi na hivi na hivi na hivi. That's why nilikuinvite and inaitwaje, nilikuinvite na like nilikuwa zile za anajua by now, anajua.
You didn't dictate my dressing.
Singeanza kukuambia ati vaa hivi vaa hivi.
Do you feel like since I'm dressed in this is what I call decent. I don't know if you people call it decent, but ninge dress sasa over decent, like kitu inani cover. I even tie my hair and all that. Would you feel like I am pretending?
Yes, I would. This is the best. Najua Georgiana anaweza kuwa decent. This is decent sasa to Georgiana. I don't know what you guys think. I don't know kama mtamjudge ama nini, but to Georgiana this is decent.
I'm very decent.
Yenye mimi najua. Georgiana does not dress like this. Na nyinyi watu wako kwa hii channel wanajua. So ungekuja na kitu yenye iko over this, ningejua hapa naye Georgiana is ana pretend. Ndio naye.
Yeah, because this is okay.
For real. So hii mimi nilikuwa sawa naye.
But now kwako, is this decent?
Yes, definitely.
That's what matters.
Definitely.
Yeah. Do I have another question? Ebu tell me how it reached to a point, because I remember at some point you were called up mbele and you gave people, you read the Bible, whatever. Inakuanga like, how do you, inakuanga ni kitu umeplan that Nikiitwa, this is this and this is what I'm going to say. Ama it's just something that when you start talking, it rings in your head and you remember a verse and you decide to say it.
Kitambo I really ilikuwa inanisumbua sana. I used to be hao watu lazima ni cram verse ikifika time yangu ni kuongea, but nowadays lazima nijue theme, lazima nijue wanaongelelea nini, so wakiongea naenda hapo na Bible verse iko ready yenye ina relate to whatever that is going on there, unaelewa?
Ai, mi sinaweza hang wakiniita hapo. Oh.
So ni a mixture of public speaking, knowing the word of God very very well and just relating to whatever that inaendelea.
Another question. This is kind of, I don't know how you're going to take it, but sawa, let me just ask because in any episode ya church and all that. Do you feel like if you were a pastor, if sasa tungekuwa tulienda church yako leo and you had a wife, unajua nini nataka kuuliza? And you had a wife, do you feel like, now you're married, sawa? Do you feel like Sundays are totally meant for worshiping? Like, if you are married to me and I'm your wife, and it's on Sunday morning, we're supposed to leave and go to church. And in one way or the other, I wanted my rights. Would you deliver before we go to church?
If we're married, definitely.
Also, you wouldn't feel like, because you're the priest and you're going to stand in front of the altar.
If we are married, if you are married, ai hapana, definitely. If you are married, that is.
For real?
Yeah.
Ebu mniambie hapo chini, because I feel like
If you are married,
so kuna pastors wenye wanakujanga mbele ya altar and they've done that.
I don't know about them, but me, I would. As a uko na ujinga guy.
Oh, sawa.
If you are married, for real.
That's a question I've been wanting to ask for the longest.
But
Sijaielewa, like if it's wrong in front of the eyes of the Lord.
hai hapana. Hai hapana.
Am I supposed to be cleansed like totally?
Mtu anafaa kwa hivyo ni wale wanaitwa ngaje? Mapriest, wale manan na mapriest na hao ndo ufai kuguza.
Oh,
Hao wanakuanga wameingia kwa covenant na God, like hii mwili yangu as your temple inafaa kuwa as pure as possible.
covenant. Would you do that?
I would not. Wacha hata hiyo, I would not. I don't, nimeshaulizwa hii swali mara mingi sana. I would not want to be a pastor.
I don't know why so many people have been.
Can I tell you something? Can I read from the scriptures?
Okay.
The book of James. Guys, mtanikubali. Napenda vile siku hizi Georgiana anakubali nisome Bible.
What do you mean? Kwani nilikuwa nakataa?
The book of James. This is why the book of James. Now, listen to this. Where is it? The book of James in chapter.
So umezishika tu kwa akili.
Endelea kuongea kidogo nikisaka.
Yeah, so maybe what I was saying, like I used to think that it's not right for a pastor to do that before going in front of the Lord. But msanii ametuambia, provided you're married, najua he knows the Bible more than me. It's okay.
Nimeipata. Can I read?
Okay. Yeah.
The book of James chapter 3. Now this is nini vita yangu. And I'm not saying this because ati najua ndaanguka ama nini ama nini, but ni mambo ya God, mi respect sana na mimi sitakangi kukosea God in any way.
Yeah.
Listen to this. James chapter 3, okay? James chapter 3. Unasikia? Not many of you should become teachers. Umesikia kwanza vile inaanza tu hivyo? Ni Bible si mimi.
Yeah.
Not many of you should become teachers, my fellow believers, because you know that we who teach will be judged more strictly. This is the Bible.
For real?
We who teach will be judged more strictly. We all stumble in many ways. Unasikia Bible inakubali? We all stumble in many ways. Anyone who is never at fault in what they say is perfect, able to keep their whole body in check. So Bible inasema that teachers, na teachers ni hao maminister wa worship, pastors, reverends, bishops, watakuwa judged more strictly than a normal person.
Hao ndio wataji. They're gonna be judged.
Unaona mtu mwenye vile Georgiana ameenda church leo akakaa, Alafu mimi nimeenda church nikasimama pale mbele. Mimi I am considered as a teacher because nimesimama mbele ya watu wa Mungu kuwa encourage, kuwa teach, nimefanya tu kitu, unaelewa? So if judgment itaanguka leo, si mimi, Bible inasema that watakuwa lenient on Georgiana as congregant, but me as a teacher nitakuwa judged more strictly.
Yeah. As a teacher.
Not my words. James chapter 3 verse 1.
And do pastors know that?
Guy,
They do. They know that.
I don't know if they know that.
But if you're a pastor, you've been reading the Bible, so you know there's a verse that says that.
Hey, but hey, kuna macontroversy mingi sana za maverses siku hizi.
Jumimi, let me give a story. It's not a story, it's something short. Naona vile umesema hiyo part ndio imenihit that if you're a pastor, definitely you know, you've read this part of the Bible and you know that kweli.
Wengine hawajasoma. Hey, don't assume. But endelea.
So there's this time, there's a certain pastor, nishaipeana hadi story, alikuwa ananikatia. So nikitry ku imagine whatever this pastor was saying and whatever is written on the Bible, I'm like, bro, you don't know this about the Bible. Like maybe I would not be judged as much as you. So I feel like pastors wengine wana brush it off too. They do whatever they're doing, but they're like, ah,
They do whatever they are doing. Ni normal. That's why nakwambia for real, as I love God, I love the church, but I would not, siwezi enda hiyo extreme ya ati now I want to be a pastor.
wow. Naona vile hiyo book imesema not everyone should be a teacher. I feel like watu wanafaa wajue hivyo kwa akili.
Not imeanza hivyo kwanza.
Guys, you don't have to be a pastor.
Imeanza hivyo. Hebu soma, labda kizungu yangu ni noma.
Not many of you should become teachers, my fellow believers, because you know
Because you know that.
that we who teach will be judged more strictly. We all stumble in many ways. Anyone who is never at fault in what they say is perfect, able to keep their whole body in check.
It's perfect.
Guys, you don't have to be a pastor.
You don't have to be. You don't.
Guys.
Encourage wase.
What?
Kinda like what mi hufanya TikTok.
We ufanya, yes.
Encourage wase, wafundisha tupa ka Bible verse hapa nini nini, ambia watu itakuwa sawa, but you don't have to be a pastor.
What?
Because hiyo jina pastor, like you are unaitanishwa na God.
Hey.
So if you stumble, si wewe peke yako umeanguka, umeangusha hadi jina ya Mungu. Hiyo flag, you are bearing your flag ya the kingdom. So you don't really have.
Now, pastors of nowadays, what? Me, I've heard stories even on TikTok and all that. Au wenye wao wanasema hadi they are healing you. Umeenda hapo mbele ya church, unapata pastor amekushika inappropriate ati because he's trying to heal this particular part of your body. And these people know that they're going to be judged strictly than us.
Wanajua, noma. Wanajua. Wanajua, imagine.
I honestly didn't know that about the Bible.
Wanajua.
That is new. So if you're a pastor and you're watching this, wewe
Manze. Like tuweke tu jina ya Mungu iheshimike.
ama achana nayo.
Thank you. Juu mimi naonanga most of them ati unapatikana kwa noma ndio una step down. Na I don't wait for that. Don't wait.
Hey, you know yourself.
You don't have to wait for that.
Alafu,
Step down, kuwa a normal congregant, kuwa kama hao wengine.
and it doesn't mean if you're normal like sisi wengine, like ati na huyu mwingine na if you decide to be a pastor, ati God will spare you. Juu wewe you decided to be a pastor. Kuwa tu kama watu wengine, you know yourself more, you know that the things you cannot acha kufanya.
True. Unajua mimi na struggle na hii na hii. Heri you step down, heri you step down, work on hii kitu una struggleia and then ukurudi kama sasa unaweza serve vizuri.
Kila mtu anajua struggles zake. Unajua tu wewe unapenda madem. Like that is a weakness in you. Alafu bado unataka kuwa pastor.
Unataka?
Watu wanakuja hapo mbele wa worship na wako na curves.
I tell you something, na Georgiana anajua. Georgiana knows this about me, so usijifanye ujui. When we met in 2019, when nilikuwa naimba, nilikuwa na struggle na story ya madem. Unajua ama ujui?
Yeah, definitely.
Yes. And I think that was one of the reasons as to why Georgiana ili put off Georgiana.
Yeah.
So the fact that ati tungeweza date ama nini ama nini haikuwa kwa table.
What? Yeah, wonder what.
Because she knew nilikuwa hivi kwa simu na hapa na alikuwa anajua.
Masimu, messages, phone calls.
That's why we both settled, you know what? Acha tukue mabeste.
Let's just be friends. Kuna ingine unaona tu hapa mbele, you're going to cry.
True.
So the least you can do is just accept that you people can only be friends.
Yeah. But have you seen any change sahi na hizo siku?
Let me tell you, not even only in regards to madem ama nini, in regards to David Wanda, I have seen a very, very big, big change, and you're doing good.
I feel like, okay, tell me, I feel like kuna verse inasema Ni topic leo tunaongelelea Bible sana.
I feel like. Hey!
Hebu ongeongea kidogo ni.
Sawa. Sasa niseme, let me talk about Wanda in terms of hivyo vile alikuwa anasema madame and all that. Guys, kenye nimekuja ku notice, everything is just from within. Like kenye unajiambia, it's all in the mind. If you sit down and like whatever, ushikilie the fact that, hey, mimi I'm a womanizer, hey, mimi I am a thief, like I cannot stop doing that. It will get deep inside your head na utaka ukijua mimi by the way, hata mtu akiweka anything, I must steal it. At times it's not even a must. You don't even need that thing that you're stealing, but because umeweka kwa akili that I am a thief, you're gonna take it. Umeweka kwa akili I am a womanizer. Kuna watu wengine hata you, they are not your type, they are not even your type, but unajua, mi napenda madem, you're gonna embrace that fact and end up doing shady stuff. So Wanda has really, really changed in regards to that, and we're loving it. But unasiangalia changing when it's kind of, I'm not saying it's late, but back then probably this would have ended up to be something different. Nini tungejuana in more whatever. But sasa vile mi niliona story ya madem, I was like,
Sasa naomba nijiondoe.
achani, wow, naomba nijiondoe kidogo because
Endelea kuongea nikitafuta hii verse. Hii ndio tunamaliza na sitasoma verse nyingine. Leo nimesoma verse mingi sana.
okay, we kungekuwa na vita, so hakuna haja. I was just like, let me just embrace.
So ulikuwa unanidai.
Ingeenda in line to that.
Hey! But tungekosana heri hivyo.
Ai we, kwanza hatunge hata we wouldn't have hata 2 days hatunge.
Heri hivyo. Heri hivyo tungekosana vibaya sana. Hey.
Wanda was all over. Oh, yani simu yake ukiweka hivi chini, unaona vile alipeana namba yake ya watu wakisema wamsaidie, vile simu imekuikilia every time we are shooting hivyo. Na he's speaking, he's speaking, he's speaking, he's speaking all of those calls. So acha tu nikuwe friend, guys. Mwenye anamtaka kuja hapo chini comment section. But right now he's a changed man, all thanks to Georgiana. I have worked wonders.
Hey! Umechukua credit, si Mungu sasa tena sahi.
Ni Mungu na mimi. Mungu alinituma.
Hey. Hey.
Juu sahii sijui ungekuwa wapi, ungekuwa tunakuletea uji osi.
Uko serious?
That's a joke. Aya, sema.
Ngoja ngoja.
Ni nini unatafuta? Aki leo Wanda ametusomea Bible verses. But let me just say this in regards to the church and everything, guys, never be so quick to judge. Never be so quick to judge someone based on the fact that humonangi akienda church, hunionangi nikiimba hizo praise and worship za Wanda. Some people were even commenting, yani tunatoka kwa Wanda worship, tunakuja kwa G ametuwekea bongo za mapenzi.
Manze.
We're not the same. I do a different type of content with what Wanda does, but when we are together, we try and compromise. Tunafanya kitu wenyewe.
Tunaaccommodatiana for as long as si sin, like hujaenda overboard.
Yeah.
Unaelewa?
We do anything that both of us we are comfortable, and that's how it has been working, and it will continue working. So wenye wanasema yeye achana na huyo msichana ni devil worshiper, huyo haendi pahali, guys. He's here to stay. Yeah. Nini unatafuta?
Nikaa nimepata kidogo tu.
Karibu niimbe haleluya sana.
Corinthians.
Hebu niache hilo.
Hello, tumetoka kanisa, wewe ni Sunday. But we should be doing this often.
But wewe utakuja church yangu ya Friday lini?
Ndakuja, promise.
And let me tell you something about when mtu yote mwenye ashaenda VRC in Thika Road. Let me tell you, unaona, unlike the other churches vile ati pastor anakujanga na kuwekelea mkono, sijui anakufanyia nini. Our church is not like that. Unanisikia? Our church is not like that. Our kwanza father wetu ni Muhindi. So he literally creates an atmosphere that is convenient. Like,
Pastor ni Muhindi. Hey, hebu tell us more about that.
you feel the presence of the Lord.
Guys, pastor wa kina Georgiana ni Muhindi.
Unaona unacheka.
Asicheki wewe, nimeshangaa. Sijaisikia pastor Muhindi.
Yeah, he says a very, yani huyo mi namwonanga hivi nasema, yani God, this is you. Ushaiona priest anaongea, you're like, this is the word of God.
Okay, nimepata. Can we start? Ama unataka kumalizia hiyo?
Okay. Endelea.
Alright. So, I want Georgiana asome kitu and then nisome hiyo verse. Okay?
Hii ni dictionary. This is the dictionary. Hebu soma.
Nini?
Hii ni dictionary.
Conceited.
Conceited. Soma meaning.
Excessively proud of oneself.
Nasikia? Excessively proud of oneself, ndio hiyo conceited.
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 Conceited, unaelewa? So the book of Second Corinthians chapter 12 verse 7 to 10 inasema, so as to keep me from becoming conceited. Ndio hiyo nisikuwe hiyo pride na nini na nini, nasikia?
Over.
So as this is Paul speaking, so as to keep me from becoming conceited because of the surpassing greatness of the revelations, a thorn was given in the flesh. Like God alikuwekea thorn kwa flesh ndio usikuwe na hiyo pride, ndio usikuwe na hiyo pride, unaelewa?
Oh.
A thorn was given in me in the flesh, a messenger from Satan to harass me, to keep me from becoming
Conceited.
conceited. Unaelewa? Hii ni story ya Paul, and I feel like to an extent you relate na mimi.
Okay.
Like I feel now, I feel like inakuanga mingi kwa hii channel. Naonanga ni kama mahali nilikuwa na head pride ingeni consume na hizi do na sijui nini na hao mademu, unaelewa?
Kwanza hapo kwa pride. Ooh.
So hii story yangu ya mguu naonanga ni God alileta because mahali nilikuwa na so unaona nani Paul ana describe kama thorn in the flesh, ndio hiyo pride isimconsume.
Oh yeah.
So ndio at times naweza kaa hivi nilie, God why me nini, but at times nakaanga na feel mahali nilikuwa naelekea. That's why Georgiana amesema kuna a very big change, unaelewa?
This is yeah.
Mahali nilikuwa naelekea, if something would not have stopped me,
If ungeendelea tu hivyo, like the favors zingekuwa zinaendelea kukuja kwa maisha yako hivyo.
unaelewa? Like a big name, a big brand, music inaenda all over nini nini, maybe sasa ingekuwa nimekaa hapa.
Hey, sasa ningekuwa na call msanii anasema wewe sipatikani, I'm not around, hata shiki.
So as not to become you conceited, your pride na nini na nini, kukuwa consumed by the things of the world. God aliweka thorn in Paul's flesh, and it's the same thing I feel.
Flesh.
Na sisemi kama hivyo, I feel like it's the same thing that God did to me.
Kind of makes sense.
Ndio niwe tulia baba, unaenda the wrong way na unaenda na speed sana, so tulia.
Utulie, yeah.
That makes sense.
Sana, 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 sana. Wa yenyewe.
Yaani tangu tuanze nini umelearn Bible verse mingi.
Hivyo ndo inafaa, hivyo ndo inafaa. It's almost like what I was saying. Accepting the fact that tulisema stories za fate na sijui nini nini. Like kama hivyo vile umesema you're about your sickness, like literally telling yourself this was meant to happen. Whatever is happening right now was meant to happen. Vile Wanda amesema
It was meant to happen na kuna matunda yake na siwezi understand saa hii, but later on ndaona.
yes, sahi.
Yeah, makes sense.
Neno, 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 yeah.
Neno la Bwana. Leo yani this Sunday has been awesome. Like yani siku tuishe tulale. Okay, kila mtu aende kwake tulale because this was one of the best Sundays ever.
Ever. I loved it. Honestly, I did.
Guys, make it a normal thing to invite rafiki yako kanisa. Because I don't know kama mmeona hii episode, tunaongea almost the same thing, zile kuargue tu argue hazijakuwa sana because I mean spirit zetu ziko almost mahali same.
Yeah. Hakuna.
So nasema kitu ananisupport, nasema kitu eish. Ama tuanzange hii ni na Bible verse alafu ndo tunaanza, because sasa tungekuwa tumebishana, tumeambiana nini. Hey, I love this episode. I feel like this is going to be one of my best episodes yenye tushaifanya because vibes zenye zimekuwa hapa.
Team Wonder are gonna love this.
Vibes zimekuwa hapa.
Tutakuwa sema more like this, more like this.
Amazing.
But yeah, I loved the whole experience.
Amazing.
I'm not saying every Sunday nitakuwa naenda.
Me aside from huyo mbaba wa Pajero, all the other things nimependa.
So tuko church unafikira story ya mbabas.
Georgiana. Yaani Georgiana.
Sasa wonder you're not even serious. So if we go anywhere, leave alone even the church, and someone approaches me,
Bora ulikuwa na mimi. No, hata si na mimi. Hata tu peke yako. Why would you do that and you have a friend? Na unajua hu friend like hu friend. Hapana. Hatuwezi pelekana fiti.
you are joking. Ati nisi approach you because I have a friend.
Mi hata sai nikianza tu kuona msee ana kucall consistently, sijui inaweza kuwa a bit ish ish because
When will I ever get a boyfriend if that's how you are behaving?
You want to get a boyfriend? Get one. Hey.
Na get na umenifungia like
Nimekufungia. Mimi nimekufungia.
na get boyfriend unasema nikiapproachiwa na mtu ati kutakuwa na issue.
Sasa unasema nimekufungia?
Sasa umenifungulia.
Why?
Tusianze kuargue. This was a very good day. Na inafaa iishe hivi.
Very, very good actually, very good. Actually, ni vile tu unasemanga, hey, niko busy, niko busy, but I feel like every Sunday.
No, it can't be every Sunday because me naendanga church Fridays. I go to church on Fridays, so it can't be every Sunday. When next Friday tuende na wewe.
When was the last Friday ulienda church?
It's been a minute, guys, but hiyo church naipenda. I love that church. Guys, there used to be a time I was so consistent into going to that church. Na nilikuwa nakuja na pea Wanda the story. Si kweli?
Yeah, you're true. Yeah, alikuwa anakuja ananiambia, today, ngoja kwanza niseme yangu.
I was even telling my family.
Okay, sema ya family alafu mimi niseme yangu.
Sema.
Wanda, I feel like unaenda kupona very soon. Nimekuombea, nikalia. Georgiana was even telling me amelia. Niko zile za Georgiana amelia.
And imagine I was not crying because I feel pressure. Kwanza hiyo church was so dry hivi. I was not crying because I feel pressure ati watu wananiangalia. Hata no one was noticing me. Na nilikuwa nakaa huko mbele and no one was noticing me. But nilikuwa nalia because it was from within. Like, huyo priest ana create an environment that you just, afu anakwambia, now speak to the Lord. The Lord is literally standing in front of you. Tell him all you've been wanting to say. Like, hakuna ati stories za hizo umekaa ukifikiria ati Mungu sijui ako mbali ni. Priest anakwambia ndio huyu. Lord is passing in front of you. Tell him what you want. Tell. Nilikuwa nasema guy, mashida zote familia yangu, sisters zangu. I was literally like telling God by their, I was calling these people by their names. Scovia, Valerie, all my sisters, David, everyone. And I used to feel good. Nikitoka kwa hiyo church my week, actually I should go back to that church.
Kuna siku ulitoka huko uliniletea machipo.
Guy,
Enyewe church ilikuwa ya kupeleka vizuri basi.
I was a happy girl.
Ali uko? Nikamwambia niko home. Umekula? But guys, mimi kula around saa 10 hapo. Na wewe utoka church saa ngapi?
Yeah. Around hapo 3:34.
Akaniambia don't cook, don't order anything, nakuja. Kumbe by hii times unajua nafaa kuwa nimekula.
Nimefikiri kusema ati hey babe. Nikashindwa babe.
Mwambia don't buy anything, na, ndo mimi nakuja na food. Gianna.
That church was doing me a lot of, yani, and I should go back to it. And I will. Every Friday. Kuna kuanga na sessions za Catholic, hizi zingine, all that. So yangu inaanzanga 1, inaisha 4.
No, but that's good. That's good. Just knowing that I have a friend mwenye
You've always known that.
tunaenda the same journey. Yani nimekuwa nikijua ni vile hawa si hawajui.
You've always known that. Yeah.
Yeah.
Na vitu wamekuwa wakisema imekuwa ikikuingia kwa akili.
No, to be honest hapana, because nakujua.
Yeah.
Aside from whatever that tunafanya kama biashara and everything, nakujua as an individual, as Sharon sasa.
Yeah.
Sharon away from the camera. So, hazijawa hizo sijui ati oh unanitumia, oh devil worshipper, oh unani drive away from God.
Devil worshipper. Father wangu akijua mnaniita devil worshipper, mimi.
Oh unani drive away from God. Oh utaomoka unitoke.
Kwanza vile ulisema kai,
Sijai niingia. Vile nilisema?
takusema acha tu nisiropokwe. But yeah, Wanda will, if Wanda ever decides to do anything that, but again you wouldn't. Nataka kusema if you ever decided to do anything that inakalia watu ni away from God, that would be your own decision, not me.
Yeah, true. See huyu for real. If I ever decide, you know what, leo nataka kufanya kitu ni provoke God, si huyu. Ni mimi tu naweza kuwa nimeamka hivi asubuhi niseme, ah, acha ni na sijui ni.
Ni yeye. Wanda ako na akili zake, he's older than me. I cannot tell him what to do. Yeye ndo ananiambianga vitu za kufanya. Kama leo ameniambia niende church.
True. Nimemwambia na mimi mwenyewe ndo nikamwambia actually as the creative director, hii kitu naisemanga sana. As the creative director nimemwambia chukua clips za church so that tukifanya hapo anataka tufanye episode after church, na hata leo hakuwa anataka. Kumbe after church tuta attach hizo clips kwa hiyo episode. Georgiana muoga.
Nitachukua kamera hivi kwa watu church yenye sijui nianze kurecord.
Hadi mali nimekaa.
Na vile nimepiga luku nikijua utanishoot kocha.
I will not do that.
Hadi hiyo time nilikuwa napeana ako kasamon kadogo.
I was this tempted. But sasa nikijaribu kuangalia watu wako kando. I wish I had a friend nimwambia akishika kamera, but no. But next time.
Naangalia hivi Georgiana amekaa pia anasema amen kama congregation. Niko zile za usi atoe kamera.
Yaani uko kwa content creation.
Amen. Kwa hapo. Alafu the other thing, Georgiana was avoiding eye contact. And I know why. Georgiana angecheka. I swear Georgiana angecheka.
Kwanza ningekaa kando yako.
Georgiana was avoiding eye contact. So go, amen. Na anaangalia kando. Amen. God, amen.
Let me tell you, I am used to you hivi.
Kuniangalia tu hivi. Hey.
But sasa hata I feel like ukiweza enda mbele ya wasee una perform your music, I would feel ish ish.
Hey, kama mimi ni mgonjwa na unacheka. Sasa hiyo si ndio unaweza cheka serious. Unge bust. No wonder ali avoid eye contact kutoka nisimamishwe mpaka time nashuka.
Unaweza imba uanguke kidogo.
Na mwanzo.
I cannot face you uko mbele. Mimi naweza anza kucheka. Nakumbuka tu vitu wewe hufanya na cheka.
Vitu gani? Mimi hufanya vitu gani?
Hakuna. Like nakukumbuka tu nacheka.
Nani kama niko sawa.
Ooh, yeah.
Anyway, now that is it iko sawa? Now that our lady has decided kwenda church, you know what guys? Naona kama gentleman, she's all dressed up, niko all dressed up. Twende mahali ka inaitwaje? Ka milkshake because it's so hot. I am not even kidding you.
Give me, I'm tired.
It is hot. So ka milkshake hivi hivi nini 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 nini.
Nimechoka. I feel like after church tena ndo hii video tena nimeongea, like for today I'm tired. We can do milkshake another day.
So you want to go home?
Tunaweza enda tuchill huko rooftop hivyo. Ama
Rooftop naijua.
you just take me a good video showing my outfit hivyo, then turudi. Then I go home.
Alright, twende. So mimi ndio nilipiga intro, tupigie nini?
Kwani tumemaliza?
Oh, unataka video isho outfit yako?
Sawa basi tuache hapa, si tuende.
Oh, naweza kama unataka.
Acha wabaki hapa.
No, naweza, tunaweza attach.
Yeah, we're gonna attach. I feel like.
Tuna chat. I know she really wants you guys to see vile anakaa, but anakaa vizuri, so twendeni tuta attach. And then guess what guys? Kikombe ina match dress. So tuta
Hey.
attach, but sema tu bye alafu tuta attach video hapo mwisho.
Thank you guys for watching. Thank you for always supporting Road to 20K subscribers. Msanii aende vacation.
20K guys, mkumbuke nipelekwe kule maji.
Mnanipea pressure the rate at which mna subscribe.
Kama una watch video na huja subscribe, kindly subscribe. 20K napelekwa vacation mahali. Haya, ya mwisho tukimaliza, tukumbushe verse ya leo.
Ai, Mungu wangu. Tumeongea sana nikasahau.
Matthew 7:7. It says,
7:7. Ask and it shall be given. Seek and you shall find. Knock and the door shall be open unto you.
Tafuteni marafiki kama hawa jamani. Tuna touch video alafu see you in the next one, si ndio?
Okay.
Bye.